Fupi sana ya kwamba Jesus save me, kwa maana alikuwa karibu azame. Just that kind of prayer. Hiyo ni ombi dogo tu, lakini liko na maana na uzito wake. So kuna wakati in life inafika ya kwamba unahisi mahali mambo imekusukuma, it is only God you answer, ni Mungu ujibu ama ikae tu hivyo basi. Ni either you answer ama ikae hivyo, because the urgency prayer, it has got nothing like delay. Mambo ya urgent, maombi ya haraka, hii haina delay. Delay in emergency prayer inamaanisha it is not answered. Delay inamaanisha haijajibiwa. Kwa mfano, wakati Peter anataka kuzama, Yesu angeanza kuwa na delay, Peter tayari angelikuwa amezama katika maji. Lakini kwa sababu alipomwita Yesu, naye Yesu alijibu kwa haraka, akamwambia stretch your hand, and Jesus saved him. Kwa sababu ile maombi ameomba si marefu sana, lakini iko na uzito na nguvu. When we talk about emergency prayer, this is a prayer whereby mtu ambaye anaomba hii ombi, number one is a person of faith. Ni mtu wa imani sana. Ni mtu wa imani, si shaka. Huyu ni mtu ambaye anajijua, anajifahamu, anajielewa. Anajua hii isipojibiwa, he know his faith in God. Ni mtu wa imani. So anapofika katika hali fulani, in a certain danger, when he calls upon the Lord, Mungu humsikia, kwa maana huyu si wa kubahatisha, anajua imani yake namna gani. Tuhamwe, tuko pamoja. So tumeongea kuhusu Jonah. We know the story of Jonah in the womb of the fish. So we know the story how he was swallowed, vile alimezwa. Si mnajua story ya Jonah ama hamjui? Mnajua story ya Jonah?
Yes.
So wakati Jonah alimezwa, ile tumesoma Jonah anaomba, na ile ombi anaomba, he is in the belly of fish. Ako katika tumbo la samaki. So hana wakati wa kusema let me go into fasting. Hana wakati wa kusema nipe nafasi nitafute uso wa Bwana. Hana wakati wa kusema now I am going into prayers, into deep prayers. No, he is in the womb of the fish. It is either God will save me or I die. That's why anasema mahali tumesoma ya kwamba oh God save me. Hata inasema ya kwamba I am in the place of death. Niko katika mahali pa kifo. So Mungu usiponiokoa, automatically I'm going to die. So hii ni ombi ambalo Jonah anaomba, emergency prayer, because where he is, he need a help. But Jonah know the one who sent him. Anajua yule aliyemtuma ni nani. Na ndiposa anapomuita, anajua mahali walisikizana na vile alifanya. Anapomuita Mungu anamuokoa tu. That is the kind of prayer I'm talking about. Wakati umeingia katika shida fulani, na katika hii shida, yani mahali umefika, ni Mungu akusaidie ama basi akuache uhangaike. Ni Mungu akuokoe ama basi uende tu uaibikie kabisa. It is only God who can save you. So kuna wakati as a born again Christian inahitajikanga such kind of prayer. But remember, lazima imani yako ikue. Wewe na Mungu mnajuana vizuri. Sio mtu wa kubahatisha. Sio mtu wa kushtuka-shtuka. Pana, unajua when you call the Lord, the Lord will answer. The Lord will answer. Sometimes huwa unapoomba, kwa mfano tuseme unaombea watoto wako, Mungu atawalinda, watakuwa watu wakubwa. Hiyo sio ombi lile ninaloongea kuhusu. Hiyo ni ombi la baadaye. Hili la emergency ni mtoto amefukuzwa shule na kwa mfuko hauna chochote. Ni Mungu afanye ama ukose, basi akose kurudi shule. Na unapoomba mwambie Mungu niokoe kwa hii aibu. Ukiwa na imani tosha, Mungu husaidia mtu. Kwa maana si alitoa Jona akamtoa.
So when you have faith, God can. Mungu anaweza kufanya jambo kama hilo. Na ndiposa I desire people, watu wanajielewa. Hii si ombi inalombwa na mtu ajielewi. Hii ni ombi ya mtu anajielewa. Unajua Mungu wako and how your God can answer because you have faith in him. Amen. So kwa mfano niulize, ni wakati mgani huo ambalo stress zilikufika mwisho ukapata hata nguvu ya maombi hauna? Nikwambia Mungu, hapa usiponiokoa sasa sijui namna gani. Unajua ukiwa hujafika shukuru Mungu. Lakini kuna wakati mtu anaenda kwa nyumba, unapata nyumba imewekwa kifuli mbili. Hiyo nyumba ikiwekwa kifuli mbili, hata hauna nguvu ya kushinda kwenda kwa mlima. Ati nao naingia kwa kichaka kutafuta uso wa Bwana. Hapana. Hii ni ombi unaambia Mungu, sasa hii ni aibu. Sijui watoto wangu nitawapeleka wapi. Naonaka tu watu wakiandika kwa social media wakisema mnisaidieni, maana yake nimepata nyumba imefungwa. Hii ni ombi ambalo unaomba Mungu na uchungu, unaambia Mungu, sasa najua unaweza kutengeneza njia pasipo na njia. Wakati Farao amenifuata na nimefika mwisho, I know you can make a way for me. Na Mungu anakuambia acha wasiwasi, nakutengenezea njia. Unapoomba ombi kama hilo, Mungu anatumanianga mtu tu. Unapata kuna mtu ametoka nowhere anakusupport. Elijah ako katika mlima na sasa yeye mwenyewe na kimbelembele yake ameambia mfalme, tukutane kwa mlima na miungu yako na wale manabii wako wa uongo wote wakuje. Leo ndio siku tutajua Mungu wa ukweli ni mgani. Today, leo ndio siku. So Elijah amepanda kwa mlima, ameweka wale wameomba Mungu wao, amekataa. Imefika jioni, Elijah anaandaa sasa, ni yeye, it is your time. Na ujue Mungu wako asipojibu tunakumalizia hapa kwa huu mlima. So wakati Elijah ameikusanya mfalme na manabii wake, alafu sasa ametengeneza madhabahu, alafu sasa ni wakati wa maombi, ati moto itoke juu ishuke. Hii sio kubahatisha. Manake ukibahatisha, King Ahab will deal with you. So ni Mungu wako akujibu, akuheshimishe, ama anyamaze, unyoroshwe, unyoroshwe. So the Bible says ya kwamba Elijah alipoandaa na akajipanga, mahali tumesoma tumeona Elijah akaita Mungu wa God of Abraham, God of Isaac, God of Jacob, na akamwambia now come na ujionyeshane wewe ni Mungu. Na sisi tumeona hapo verse 8, the Bible says, and God immediately the fire came from heaven. Do I tell you something? The book of James chapter 5 verse 17 inasema hivi, Elijah was a man like you and me. He was a man like you and me. So huyu mtu alikuwa ni mtu kama mimi na wewe, lakini kuna utofauti katikati yetu na yeye. Imani yake si kama yako. Maana yake imani yake ni kwamba akitamka kusinyeshe kunakuwa hakuna mvua. Akitamka moto utoke juu, moto unatoka juu unashuka. Do you know you can do more than that? Unajua unaweza kufanya zaidi ya hiyo. Ukiinua imani yako unawezekana. Hallelujah. So naongea kuhusu mtu ambaye aliitisha maombi emergency na hiyo maombi ikafanya kazi. Baada ya hapo Bible says that Elijah, Mungu wa Elijah akajulikana. Akajulikana. Naona kama hamuelewi hii naongea kuhusu. Mwaka last year, kuna siku fulani nikawa sina pesa. Sina pesa kabisa. Na kuna customer ananipigia simu. Customer wa kwanza akawa ananidai 4,000. Ilikuwa kitu 6. Kitu 5 6. Nikamwambia mam, niko je, nitakuwekea pesa kama 1 hour. Lakini wakati huo pesa zilikuwa zimekwama, msimu wa Disemba zimekwama kukwama. Customer mwingine akanipigia simu.
Akaniambia, "Niko hapa, nataka uniwekee 2,000." Okay, sawa sawa, nipe dakika 30 nikuwekee. So tukaenda, ikafika 6, ikafika kitu 7, bado sijapata pesa, lakini najua kwamba sina tumaini ya pesa. So ilipofika 7 nikaona imefika, mtu akinipigia namwambia kesho asubuhi lazima nitakuwekea. So asubuhi ikafika, imefika na sina pesa kabisa. So nakumbuka asubuhi wa kwanza akanipigia simu akaniambia, "Huwezi."